Wapendwa, tumesikia katika somo la kwanza kwamba familia zetu, nyumba zetu ziwe na umoja. Familia zetu, nyumba zetu ziwe na nini? Ziwe na nini? Na umoja. Umoja huo sio unaotuunganisha kwa vyonjo vya mwili tu. Kwani umoja hautadumu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwahi kuambia kwamba wanandoa wawili wakiwa wanaoana katika familia, katikati yao inabidi Mungu awepo. Yaani hao wawili kwa pamoja wamwabudu Mungu aliye wa kweli, hiyo ndoa itadumu, hiyo familia itadumu. Ina maana kwamba ndoa yao ijengwe katika madhabahu ya kimungu. Wengi wamepatikana kwa njia ya uchawi. Yaani unaona kijana anatafuta mchumba, anaenda kwa waganga ili aweze kumpata. Nikwambie ndugu yangu, hiyo ndoa haitadumu. Hiyo ndoa haitazaa tu matunda. Naona hiyo ndoa haitazaa nini? Matunda, kwa sababu ndani wameingiza madhabahu mengine ambayo sio ya Mungu. Na leo kwa njia ya dirisha hili la misa takatifu, sadaka hii, tunavunja madhabahu ya miungu mingine, tujenge madhabahu ya kimungu katika familia zenu, katika ndoa zenu. Na kwenye madhabahu hayo hayo tufanye ukombozi wa mtoto huyo mzaliwa wa kwanza wa maisha yako. Amina. Tumesikia wapenzi wangu, ukimbieni ibada na za sanamu, kwa maana watu wenye akili wanafikiri ninyi ninasemalo. Yaani nadhani tangu katika mwanzo hata kwenye maandiko matakatifu imetambiwa kwamba wanaoenda kuabudu miungu mingine ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Kama sio upumbavu, unaendaje kutemewa mate ya mtu hata asiyejua kuosha mdomo wake? Jamani, shetani anadhalilisha eti. Shetani eti mtu anakutemea mate kwenye majani na kukwambia sasa kula. Na wewe unafanyaje? Oh, nipone vidonda vya tumbo. Somo limesema hao wanaabudu hawana nini? Hawana nini? Hawana akili. Tena ni kuficha. Tumsifu Yesu Kristo. Na nimesema tukiabudu na kushiriki mwili na damu ya Kristo tunapata uhai. Hapo ukisema amina. Tukiabudu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunapata uhai. Sitasema mengi. Somo la Injili linasema sasa nyie muzae matunda. Muzae matunda. Sasa mwanaoishi katika maisha ya familia ya ndoa, ndoa yako izae matunda, na tunda la kwanza ni watoto. Nitawaambia matunda manne ambayo ndio natakiwa wazae. Matunda manne yanayoonekana ndani ya familia. Tunda la kwanza ni watoto. Tunda la kwanza ni nini? Watoto. Ndio hata katika ibada ya kufunga ndoa na kuwaweka kwa kitu kimoja, sema muzae watoto, mwalee katika msingi wa kanisa, mwafundishe mila za wazee zilizo njema. Kumbe katika mila zetu hata za Kiafrika kuna zile zilizo njema. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia kuna mbaya. Na sheria takatifu ya Mungu iliyoandikwa moyoni mwetu inatufundisha, tunajua uovu tunautambua, mazuri tunayajua. Yaani ule mstari uliochorwa moyoni mwetu unatuambia kabisa ovu ni lipi na mbaya ni lipi. Tunda la kwanza la ndoa na familia, watoto waonekane, wazaliwe, walelewe. Muulize jirani yako, ndoa yake na watoto?
La umara. Tunda la pili ni upendo uonekane. Upendo sio ule upendo tu wa wanadamu kupendana wao kwa wao, maana Askofu marehemu Fulton Sheen anasema wanadamu wakipambana na kuhangaika kupendana wao kwa wao, huo upendo haudumu. Anatuwekea upendo ndani ya mioyo yetu ni Mungu, na tunasema huu ni upendo wa kimungu. Tayari upendo wa Mungu, tayari Mungu. Wanadamu wanaoingia katika maagano ya ndoa wapendane mchana na usiku, hata katika ndoto zao, katika ule upendo wa kimungu. Tunda la pili ni upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunda la pili ni nini? Muulize jirani yako, nyie nyumbani kwenu mnapendana? Na upendo huo uonekane, watoto wakue, wazaliwe katika ule upendo wa Mungu. Maana wazazi wenyewe mnawapokea kwa ule upendo, wakue katika ule upendo wa Mungu, na wao wenyewe wajue kupenda. Wakitoka ndani ya nyumba, wakienda shuleni, wapendane na wanafunzi wenzao, maana upendo wameunyonya kutoka nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunda la tatu la ndoa ni ukarimu. Hebu sema ukarimu. Ukarimu ni nini kwa Kilaki? Ha? Wale hawezi jua Kilaki. Ama amna ingehemo. Makofi kwanza. Maana kwenye familia zetu tukaribishe wageni. Tukaribishe wageni. Unapojenga nyumba ya familia, jamani, weka chumba cha wageni. Hata watoto wajue nyumbani kwetu kuna chumba cha. Siku hizi mtu anajenga nyumba ya vyumba vinne na nyumbani wako wangapi? Sasa mgeni akija anaanza wapi? Sebule. Jenga nyumba, weka chumba cha, ni ishara ya ukarimu. Unapokuwa unanunua masahani, ongezea sahani ya mgeni, na watoto wajue kwenye kabati ya vikombe na masahani vile ni vya wageni. Hospitality in the family is key. Yaani ukarimu katika familia ni jambo la msingi sana. Unapojenga nyumba, weka chumba cha wageni. Unaponunua godoro, nunua godoro la wageni. Jamani, sisi Waganda tunasema nyumbani hamna barabarani, hakuna njia. Kwani napitia hapa? Nyumbani kwako hakuna njia. Mwambie jirani yako, nyumbani kwako hakuna njia. Kila anayekuja nyumbani ni mgeni, na mgeni usianze kumuuliza karibu unaondoka muda gani? Kuna watu wanaondoka. Yaani mtu amemtembelea hata kabla hujakaa kupasha hata kiti, anakwambia aisee, unaondoka saa ngapi? Wewe ni ukarimu aisee? Ha? Unaondoka muda gani baba? Mwambie siondoki, nitaondoka wiki ijayo. Kama ni chakula ongezea ingine. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokuwa unapika chakula, ongezea chakula ya mtu usiyemjua atatoka wapi. Ongezea chakula ya mtu asiyejua anatoka. Pika ugali wa kutosha. Ukibaki ubaki tu, shirika. Kwani shirika? Ka. Pika ugali wa kutosha, weka mlenda wa kutosha. Hata ongezea yule asiyejua ametoka wapi. Siku hizi familia zina umaskini wa ajabu ajabu. Anasonga ugali kidogo, watoto wanamaliza kula wanabaki wanajilambalamba. Watoto wenyewe hawajashiba. Mgeni akitokea usiku, laumare mwambie jirani yako, pika chakula ya kutosha. Mnajua Abrahamu alipataje mtoto Isaki? Nyumbani kwake alikaribisha wageni wawili, hakujua amekaribisha malaika. Alikaribisha swala la ukarimu. Walikuwa wameishi muda mrefu bila kuwa na mtoto wa uzao wao. Kwa ajili ya ule ukarimu, malaika akamwambia, Abrahamu, wewe sasa utazaa mtoto. Sara alipokuwa kule jikoni anapika, mkongwe akacheka akasema, "Hai, hebu chekeni tuone." Akashangaa. Lakini hiyo ahadi Mungu aliyoitoa ikatimia, akamzaa Isaka. Sasa wewe nyumbani kwako ugali unasonga kidogo, unaweka mnafu kidogo, mlenda ni ule wa kuibia ibia, nyewe wenyewe mnakula kwa wasiwasi. Je, mgeni akija? Tumsifu Yesu Kristo. Tunda la ndoa na familia ni ukarimu, hospitality. Wale wanasema ikram. Tumsifu Yesu Kristo. Tunda la nne ni uvumilivu. Ni uvumilivu, kuvumiliana kwa saburi, kuvumiliana. Vumilia mwenzako wa ndoa, vumilia mwenzio. Unapomvumilia umwombee, ufanyeje? Umwombee, mvumilie, muombee, mshauri, msaidie, mubebe. Usitangaze makosa yake, usitangaze makosa yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tukifanya hivyo tutakuwa kama huo mti tunaosikia katika somo la Injili, kwamba mti mbaya unazaa matunda, unazaa matunda, mti mzuri unazaa matunda mazuri. Unataka kuwa mtu wa aina gani wewe? Unataka kuwa mtu wa aina gani? Unataka familia yako iwe mti wa aina gani? Zaeni matunda, zaeni matunda mazuri, tunda la upendo, tunda la uvumilivu, tunda la ukarimu yaonekane katika familia yako. Kwenye kongamano hili la familia tuliyojiandaa, tunategemea maisha ya familia kuanzia leo yao ya tofauti. Familia zianze kuwa na baraka, familia ziwe na ukarimu,